Kama mnavyojua tulitoa taarifa kwenu jana kwamba leo tarehe 2 tunaanza mchakato wa vikao kadhaa ambavyo vitahitimishwa kwa kufanya uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye tutapata mgombea mwenza wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, lakini pia tutafanya uteuzi wa mgombea urais wa Zanzibar. Kwa leo kamati kuu ya chama inaketi, na kwa mujibu wa katiba ya chama, kamati kuu ya chama imepewa mamlaka ya kufanya utafiti wa kupata majina ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupata mgombea mwenza na kupata mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo kishafanya utafiti na wasilisha mapendekezo yake kwenye kikao cha baraza kuu la chama ambayo itaketi siku ya tarehe 3 ambayo ni kesho, siku ya Jumatatu. Baraza kuu nalo pia kwa mujibu wa katiba ya chama linafanya mapendekezo ya majina hayo ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza wake, lakini pia kufanya mapendekezo ya jina la mgombea wa urais wa upande wa Zanzibar na kuwasilisha mapendekezo hayo kwenye mkutano mkuu wa chama. Lakini pia pamoja na kufanya mapendekezo ya nafasi hizo, lakini pia baraza kuu pia litafanya kazi ya kujadili na kufanya mapendekezo ya ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ya Chadema. Kwa itapendekeza ilani hiyo kwenda kwenye mkutano mkuu wa chama. Mkutano mkuu wa chama utaketi tarehe 4 siku ya Jumanne, ambayo sasa itafanya uteuzi wa wagombea, jina la wagombea urais wa Tanzania na mgombea mwenza wake, lakini pia itafanya uteuzi wa mgombea wa urais wa Zanzibar na pia itapitisha ilani kwa maana manifesto ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ya Chadema kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu mwaka 2020. Kwa hiyo hapa tulipo sasa tayari maandalizi yanaendelea. Mkiweza kupata fursa mnaweza kuzunguka hapo nyuma, mtaweza kuona wajumbe wanaendelea kupokelewa, wajumbe kwa ajili ya kikao cha baraza kuu ambacho itaketi kesho, lakini pia wajumbe kwa ajili ya mkutano mkuu ambao utaketi siku ya kesho kutwa. Kwa hapa mpaka sasa hivi maandalizi yanaendelea na kamati kuu inaendelea kwa ajili ya mchakato kama nilivyoeleza. Kwa leo ni kikao maalum cha kamati kuu, kwa kina ajenda maalum kama nilivyozungumza. Mambo mengine kama atakuwa na fursa yake basi tutazungumza katika wakati mwafaka na sio wakati huu.